Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na ile draw ya kombe la shirikisho barani Afrika, draw ya hatua ya makundi ambayo imeweza kutangazwa siku ya leo, ikiwa siku ya leo ni Oktoba 7 mwaka 2024, ambapo draw hii imeweza kuchezeshwa katika makao makuu ya mpira wa miguu barani Afrika CAF yaliyopo pale Cairo nchini Misri, ambapo tunakwenda kuitazama draw hii kwa sababu klabu ya soka ya Simba ndiyo klabu pekee kutokea ukanda wa Afrika Mashariki ambayo imeweza kufanikiwa kwenda hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa draw hii iliweza kuchezeshwa na magwiji wa soka kama Siphiwe Tshabalala, bila kumsahau kocha wa timu ya Al Hilal Omdurman, hapa tukienda kumwongelea Florent Ibenge, ambapo magwiji hawa ndio ambao waliweza kuongoza ile draw ya kombe la shirikisho barani Afrika. Fahamu. Kwa upande mwingine, ngoja tukakwambie zile timu 16 ambazo ziliweza kufanikiwa kutinga hatua ya makundi kombe la shirikisho, afu tutakuja kuambia hatua ya makundi Simba Sports Club atakwenda kukutana na nani. Kwa upande wa timu 16 ambazo ziliweza kufanikiwa kutinga hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika ni Al Masry kutokea katika nchi ya Misri, klabu ya AS Jafar kutokea katika nchi ya Angola, klabu ya ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast, Black Bulls, klabu ya CD Sul, C Constantine, Sfaxien, Enyimba FC Bravos, Opara United, RS Berkane, Simba Sports Club, Stellenbosch, Stade Malien, USM Alger na Zamalek Soccer Club. Hizo ndizo timu 16 ambazo ziliweza kufanikiwa kutinga hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kwa mujibu wa draw ambayo imeweza kuchezeshwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba Sports Club alikuwa katika poti namba A ama poti namba 1, ambapo Simba moja kwa moja tayari ameshafahamu mpinzani wake ni nani ambaye atakwenda kukutana naye katika hatua ya makundi. Sasa kombe la shirikisho makundi yakoje? Tunaanzia na Group D. Group D kuna klabu ya soka ya Zamalek kutokea katika nchi ya Misri, kuna klabu ya Al Masry kutokea katika nchi ya Misri, kuna Enyimba kutokea Nigeria, Black Bull kutokea Mozambiki. Hili ndilo kundi D jinsi ambavyo litakwenda kuwa. Lakini kwa upande wa kundi C kuna klabu ya USM Alger kutokea katika nchi ya Algeria, ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast, CS Jafar kutokea Ghana, kuna Opara United kutokea Botswana. Hilo ndilo kundi C jinsi ambavyo litakuwepo. Lakini kundi B kuna RS Berkane kutokea Morocco, Stade Malien kutokea Mali, Stellenbosch kutokea Afrika Kusini na CD Luanda kutokea Angola. Hilo ndilo kundi B. Lakini mnyama Simba Sports Club kutokea katika ardhi ya Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki, Simba wameweza kupangwa katika kundi A, ambapo mnyama Simba tunaona yeye ndiye kinara katika kundi A. Kuna klabu ya CS Sfaxien kutokea Tunisia, kuna CS Constantine kutokea Algeria, FC Bravo do Maquis kutokea Msumbiji. Kwa hiyo hilo ndilo kundi A la klabu ya soka Simba. Ukiangalia katika haya makundi manne, basi kundilasimba ndiyo kundi la kifo, kwa sababu ukiangalia kuna mataifa makubwa kama Tanzania, Algeria na Tunisia, mataifa ambayo mpira unapigwa kweli kweli. Kwa hiyo Simba atakwenda kukutana na CS Sfaxien, CS Constantine na FC Bravo de Maquis kutokea katika nchi ya Msumbiji. Kwa hiyo hilo ndilo kundi la klabu ya soka ya Simba ambalo limeweza kupangwa siku ya leo kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, kutokana na draw ambayo imeweza kuchezeshwa katika makao makuu ya mpira wa miguu barani Afrika CAF yaliyopo pale nchini Misri. E bwana, tuambie eneo la comment kutokana na Simba kwenda kukutana na vilabu hivi CS Sfaxien, CS Constantine na FC Bravos. Je, kwa upande wako unaiona safari ya Simba kwenda hatua ya robo finali? Hebu dondosha maoni yako katika comment. Kwa upande wako wewe, je, unaiona Simba ikienda kufika hatua gani katika michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.